Na vile vile tumekubaliana hizi makompyuta ziko hapa sita tayari ya hii county every.
Hujambo na karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, kabla sijakuletea habari za sasa, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, William Samoei Ruto siku ya leo alikuwa kule sehemu za Rift Valley, ELGEYO MARAKWET, ambapo aliweza kupata nafasi ya kuzungumza na wananchi. Lakini mtazamaji wangu, cha kushangaza ni kwamba ni wananchi wachache sana ambao walikuwa wamehudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto, kinyume na vile ambavyo ilikuwa hapo awali. Na hii ni ishara tosha ya kwamba mtazamaji wangu wa Kenya ni kama wamechoshwa na huu uongozi wa William Samoei Ruto. Na ni siku chache tu mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa akisukumwa na vijana wa Generation Z aweze kujiondoa mamlakani na pia aweze kufuta wale mawaziri wake kazi. Lakini jambo la kwanza alilolifanya mtazamaji wangu, alifanya jambo la busara kuwasimamisha kazi ama kuwafuta kazi wale mawaziri wake. Na bado kuna mambo mengi ambayo bado yanatarajiwa ama mageuzi mengi ambayo yanaendelea kutarajiwa yafanywe ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na vijana wa Generation Z nao wamesema kwamba siku ya Tuesday tarehe 16 watakuwa wanaingia tena kwenye maandamano, watakuwa wana occupy miji yote mikuu ikianzia hapa jijini Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru, kila mahali mtazamaji wangu. Vijana wa Generation Z wamesema kwamba watakuwa wanaendeleza maandamano yao. Na ni hawa vijana wa Generation Z mtazamaji wangu wamemshinikiza mpaka yule Inspector Jenerali wa polisi Japhet Koome akaweza kujiuzulu. Kwa hivyo hawa vijana wa Generation Z mtazamaji wangu, sauti zao zinaendelea kusikizwa na hawa viongozi ambao wako ndani ya uongozi. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, nataka tu nikupe fursa uweze kumsikiza William Samoei Ruto vile ambavyo alikabiliana na wananchi ama zile promises ambazo aliendelea kuwapea wananchi kutoka kule ELGEYO MARAKWET Rift Valley, ambako ni kaunti ambayo yeye I mean mtazamaji wangu, huko ni kwenye maeneo ambayo yeye anatoka huko Rift Valley, ni kwa watu wa nyumbani kabisa. Lakini inaonekana ni kana kwamba William Samoei Ruto anaendelea kupingwa mpaka na watu wa nyumbani, kwa sababu Wakenya wachache sana ndio walikuwa wamehudhuria ule mkutano wa William Samoei Ruto, ambapo pia Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi alikuwa pale pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua. Ni baadhi ya viongozi ambao walikuwa kwenye ule mkutano wa William Samoei Ruto. Na mtazamaji, hebu sikiza hii alafu tutaendelea.
Wajipange na mambo ya digital jobs, wajipange na digital commerce, ndio tuweze kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata mapato, ndio tuweze kufukuza umaskini na tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Muko tayari tuendelee na hiyo kibarua? Sawa sawa. Na mwisho, mimi nimefika hapa na nimeona mko na jengo hapa. Huyu mjumbe wenu alikuwa amenieleza, kwa sababu tunataka kupanua hii college, na mumenieleza ya kwamba mnataka hii college iwe National Polytechnic. Ala, mulikuwa na hiyo mpango? Mulipanga tangu lini? Kitambo. So kwa sababu tunataka kuinua hii iwe National Polytechnic. Unajua haiwezi kuwa National Polytechnic ikiwa rejareja, lazima tuongeze maneno ipande juu. So huyu mjumbe wenu nitaenda nipange pange niwasaidie milioni 10 ya kusaidia kuinua hii. Wewe mheshimiwa, nakushukuru umeweka pesa ya CDF na nimekuongezea pesa ya CDF kidogo uendelee na hiyo kazi, lakini pia nitawaongezea milioni ingine 10 ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna vifaa ya kutosha hapa. Pia mimi nataka nikwambie mheshimiwa, upangane na wizara yangu ya mambo ya housing. Najua tuko na vijana 1800 hapa, wengi wanaishi huku kwenu na wengine wanaishi mahali ambapo kuna matatizo. Kwa hivyo mimi nataka hapa tujenge hostels ya hawa vijana.
Kwa hivyo tayari tuko na pesa ya kujenga hostel ya vijana 600 wa kwanza, na hiyo kandarasi itatangazwa mwezi ujao. Kwa hivyo nyinyi muanze kujipanga, nyinyi mtaanza kuja kujenga hapa. Tukitangaza kandarasi next month, pengine mwezi wa 8, mwezi wa 9 tutakuwa na contractor hapa akuje aanze kujenga, ndio vijana wa hapa waweze kupata mahali pazuri pa kuishi na kusoma. Na nyinyi pia mwanze kujenga huko hostels huko kijijini. Si hostel unajenga alafu tunakulipa kitu. Anamume jasili? Eh? Si hata nyinyi mnataka kitu? Mweke kwa mfuko. So pangeni huko. Lakini ya kwanza 600 tutakuja tujenge hapa. Na vile vile tutajenga kwa zile TVET zingine zote ambazo tuko nazo katika kaunti hii na katika taifa letu la Kenya. Na vile vile tumekubaliana hizi makompyuta ziko hapa. Sita tayari ya hii county, every technical training college iko na computers. Alafu tutaleta zile zinaenda ICT hubs in wards, ndio tuweze kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Mimi nawashukuru watu wa kaunti hii kwa sababu ya bidii yenu, mumezalisha chakula ya kutosha mpaka mnatusaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nasema asante sana. Muendelee kufanya bidii, muendelee kutusaidia kuzalisha chakula, ndio tuondoe aibu ya njaa, tupunguze gharama ya maisha na tupeleke taifa letu la Kenya mbele. Hakuna vile Kenya inaweza kusonga mbele, ni jukumu letu sisi wote kuungana. Tumekubaliana? Mimi nataka niwahakikishia kwamba vile tumekubaliana sasa hapa mbele, si mliona maneno nimefanya hapo? Ndio nipange hii serikali tena vizuri. So nikipanga hii serikali vizuri, mimi nataka sasa tuungane kama Wakenya wote ili tuweze kushughulika na mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa zote. Hatutaki tena kuwe na mirengo ama sehemu kona hii ama kona ile. Every Kenyan, because this is our country, and I have made the decision that going forward, we are going to work as Kenyans, all of us, on the same side, making sure that we harness every opportunity, we harness every talent, we harness every capability to make sure that we build our economy, we create jobs, we manage our debt, we deal firmly and decisively with corruption.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hiyo ndio hotuba ya William Samoei Ruto siku ya leo akiwa kule sehemu za Elgeyo Marakwet. Lakini mtazamaji wangu, Wakenya ni kama wamepoteza imani kabisa na hii serikali ya Kenya Kwanza, na sasa wanamsukuma William Samoei Ruto aweze kujiuzulu pia yeye, licha na kuwa aliweza kuwasimamisha kazi wale mawaziri wake. Pia sasa naye anaombwa afanye jambo la busara na la hekima, pia naye haweze kujiondoa, kwa sababu vijana hapo awali walikuwa wanasema Ruto must go, kila mahali ni Ruto must go, kwa sababu wamechoshwa na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ndani ya serikali, haswa yale mauaji ya Wakenya ambao waliweza kuuliwa wakati vijana wa Generation Z walikuwa wanafanya maandamano hapa nchini Kenya, na ni jambo ambalo limekuwa likiwakwaza hawa waandamanaji wa Generation Z. Ni vipi wao wanauawa ili hali wanafanya maandamano ya amani? Kwa sababu mtazamaji wangu, ndani ya yale maandamano tulikuwa tunaona kwamba wale vijana wa Generation Z walikuwa tu wanabeba simu na maji, hawakuwa wamejihami na silaha yote, na hawajui iliwezekanaje ama ilitendeka aje maofisa wa usalama wakaanza kutumia nguvu na kutumia risasi kuwaua ama kuwatenganisha wale waandamanaji. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, na ninakumbusha tena uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kujipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi.